Ya, shukrani. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai siku ya leo. Lakini pili, kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusafirisha salama kutoka Geita mpaka kufika jijini Mwanza. Nitangulie kuwatoa hofu mashabiki wa Coastal Union na pia kuwatoa hofu walimu wangu pamoja na benchi lake kwamba sisi kama wachezaji physically na mentally tuko sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Lakini pia hatuna kitu kikubwa sana ambacho tunaweza tukakizungumza kwa utofauti, lakini kikubwa ambacho tunaweza kusema ni kwamba the history has to be repeated, ikiwa na maana kwamba mchezo wa kesho tunatambua kwamba ni mchezo mgumu kwetu sisi. Tunawaheshimu Azam FC, ni timu nzuri, timu bora, lakini sisi kama Coastal Union wana Mangush tupo tayari kwa mchezo wa kesho na tupo tayari kupata matokeo mazuri ili kuweza kusonga mbele.
Mshiga amekazia neno hapo Coastal Union wana Mangush. Hii ni kuonyesha kweli wako vizuri kisaikolojia. Lakini tumeona mechi mbili ambazo mmecheza na Azam FC kwenye ligi msimu huu zimekuwa ni mechi ngumu. Mechi moja tu ambayo mmepoteza pale Tanga, lakini Chamazi Azam walilazimika kutoka nyuma kuweza kusawazisha. Sasa mnakutana Mwanza, mchezo ambao sio wa pointi, ni mmoja ndio ambaye anapaswa kusonga mbele. Nadhani tahadhari gani mnapaswa kuchukua ama mnapaswa kuingia na nguvu gani kuweza kupata matokeo aidha ndani ya dakika 90 au kwenye mikwaju ya penalty?
Shukrani kwa swali zuri. Kikubwa sitaweza kuzungumzia ni kitu gani tutaenda kufanya katika mchezo wa kesho, lakini walimu wetu pamoja na benchi la ufundi wameweza kusimamia yote na wamerudi kwetu sisi kama wachezaji. Wameweza kuangalia kile tulichokifanya katika michezo miwili iliyopita sisi dhidi ya Azam FC. Kwa hivyo basi niwahakikishie kwamba kwa mchezo wa kesho watarajie vitu vingi vipya na mambo mengi makubwa kutoka kwetu.